Bado inaendelea katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere maarufu kama Sabasaba, na haya ni maonesho ya 48 ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam kama Sabasaba ambavyo nimekueleza. Na sisi kama wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA tulikuwepo hapa toka siku ya kwanza kwa maana ya tarehe 28 mwezi wa 6 mpaka hii leo tunapozungumza, na wadau mbalimbali wa BRELA wameendelea kujitokeza kufika katika mabanda ya BRELA kwa ajili ya kupata huduma. Na niko na moja kati ya mdau ambaye amesafiri kutoka Dodoma mpaka katika maonesho haya kwa ajili ya kuweza kupata huduma zile za papo kwa papo. Tutakwenda kuzungumza naye, tutafahamu mengi kutoka kwake. Wao ni akina nani, wamekuja kufanya nini, wanazionaje huduma za BRELA?
Kwa majina naitwa Naomi Paulo Chabandi, ni mnufaika wa programu ya BBT ambayo ni Jenga Kesho Iliyo Bora. Ni programu ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo. Tulitaka tuweze kuelewa vizuri kuhusiana na haya mambo ya usajili wa jina la biashara pamoja na alama za biashara ili tuweze kuja kusajili. Kwa hiyo baada ya kuwa tumepata elimu hii hapa, tunakwenda kwa wenzetu kuweza kuwapatia pia elimu hii hapa, hatimaye tufanye usajili.
Sisi tunafanya kilimo biashara, na unapofanya kilimo biashara huwezi kuepuka BRELA. Kwa hiyo tunawahitaji BRELA. Kwa hiyo kwa stage ambayo tumeshapita, tumeshaanza stage ya kupanda, tumeshafanya stage ya kupalilia, tumeshavuna. Kwa sasa tunaenda sokoni. Ili tuende sokoni inabidi tujitangaze. Lakini hatuwezi kujitangaza bila kukutana na watu ambao wanafanya authorization ya matangazo ya vitu kama hivi. That's why tukafika BRELA, kwa sababu BRELA anahusika na haya masuala ya usajili wa makampuni, usajili wa trademarks, business names. Kwa hiyo huu ndio kwa wakati mwafaka sasa wa kufika BRELA ili kuweza kupata elimu, na tunashukuru Mungu na tunashukuru uongozi wa BRELA, wametupokea vizuri, wametupa elimu ya kutosha na sisi tutakuwa mabalozi wazuri. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kujisajili kwenye BRELA kama wafanyabiashara, tunaenda kusajili business name, trademark na kadhalika na kadhalika.
Kwa wale ambao wanatamani kufanya biashara ama kusajili biashara, umejifunza vitu vingi. Kwa mfano, umejifunza alama za biashara, lakini pia umejifunza hatua za kuweza kusajili majina ya biashara. Nini ambacho unacho cha kuwaeleza watazamaji ambao wanakutazama muda huu?
Kitu cha kwanza, wanapotaka kufanya biashara, kitu cha kwanza wajitahidi sana wasajili biashara zao ili kuepusha migogoro na sintofahamu ambazo zinatokea katika jamii. Cha kwanza. Pili, kama wanakuwa wamekwama, kwa sababu BRELA pia wanatoa ushauri, basi waweze kufika BRELA ili waweze kupata ushauri, ili waweze kufanya biashara katika, tunasema katika ile hali ya usalama kwao, usalama wa bidhaa zao na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi nawashauri wasiache kutembelea BRELA, sio Sabasaba tu hapa, kwenye website zao, wasiache kutembelea katika social media zao, wasiache kuwatembelea BRELA katika customer service zao, ili waweze kupata huduma, waweze kupata uelewa kuhusiana na BRELA na jinsi gani ya kufanya katika masuala ya kibiashara.
Kumbuka bado tunaendelea kutoa zile huduma za papo kwa papo, na umesikia hapa kutoka kwa wadau ama moja kati ya mdau ambaye nilikujuza mwanzoni amesafiri kutoka Dodoma kwenye ule mradi wa serikali wa Jenga Kesho Iliyo Bora, kwa Kiingereza wanasema BBT. Hii ni kwa kifupi. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza nao pia. Kumbuka amekwambia wako zaidi ya 200 na leo wako wachache ambao wameweza kufika na kupata elimu hiyo. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza na wengine pia ili tuweze kufahamu wao pia wanazizungumziaje sasa huduma ambazo wamezisikia ama wamejifunza kutoka wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Mimi ni Gerard Nyangali, bado niko hapa, tutaendelea kuzungumza mengi zaidi katika maonesho haya ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba.
BRELA,